Kwanza naomba nimshukuru Allah kwa sababu mwenyekiti unafahamu na mgonjwa, sikujua kama ningeweza kufika, lakini namshukuru Allah kwamba kidogo hali yake imekuwa nzuri. Kwa hiyo nimefika hapa na wala sijutii, kwa sababu nimejifunza mengi mengi sana. Mimi kwanza naomba niwatambulishe wenzangu niliofuatana nao kutoka BAKWATA. Akina mama, BAKWATA ina taasisi ya kina mama na taasisi ya vijana, na taasisi hizi zote mbili zipo katika katiba ya BAKWATA fungu la 101 na 102, kwamba na wanawake tupate nafasi. Na nafurahi kusema mkurugenzi kwamba jumuiya yetu ya kina mama tunajiita JUWAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania. Na mimi bahati nzuri Mheshimiwa Mufti kaniteua kuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo wa taifa wa mikoa yote 26. Halafu pia tuna taasisi ya vijana inaitwa Juvikiba, Jumuiya ya Vijana BAKWATA Tanzania, na wao pia wako hivyo hivyo kama sisi. Nafurahi kusema mkurugenzi kwamba jumuiya yangu ipo katika mikoa yote 26 na uongozi upo. Na pia jumuiya yangu hii ipo katika wilaya zote za nchi hii hadi misikitini. Na hii naona imefanyika ili na sisi akina mama tupate fursa ya kuwaelimisha wenzetu, maana kuna mengine lazima wenzetu tukae nao wenyewe kina mama kuliko nyinyi. Na pia tumesisitiza elimu ya dini na elimu ya mazingira. Kwa hiyo nafurahi kusema kwamba ukienda Katavi utatukuta, ukienda Rukwa utatukuta, JUWAKITA chini ya BAKWATA. Sasa leo nimefuatana na mjumbe mwenzangu wa taifa ambaye amebobea na yeye katika masuala ya kidini, ni product wa Tamta. Tamta huyu, Tamta Tanga, Bihawa Shafi. Naomba wasalimie.
Assalamu alaikum.
Halafu ninaye kaimu katibu wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam kwa Sheikh Alhadi Musa, ndio huyu Bi Aisha, wasalimie. Wa alaikum salam. Anasema assalamu alaikum. Mheshimiwa Mkurugenzi, mimi mwenyewe naitwa Hajat Shamim Khan, ni mwenyeji sio wa India, wa Morogoro. Maana Watanzania wote hatubaguani. Na hivi sasa kama nilivyosema ni mwenyekiti, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya amani. Lakini nimewahi kuwa mwalimu, nimefundisha shule nyingi tu. Baadaye Mungu akanijalia nikagombea ubunge, nikawa mbunge wa Morogoro mjini. Lakini rais wetu aliyetangulia mbele ya haki, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Alinipa mimi unaibu waziri mara mbili. Naibu waziri wa viwanda na biashara na naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Sio India, hapa Tanzania. Maana mimi ni Mtanzania mwenye asili ya Kihindi, lakini I don't care. What I care is I'm a Tanzanian. Na nawaongoza Watanzania wenzangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nimuunge mkono Ustad Ismail. Ametoa wazo zuri kwamba kuna haja ya kukutana sisi pamoja na Sheikh Muharram, naona ilitoka kwako, kwamba mtukutanishe wanaume na wanawake. Mimi nimeafikiana na hilo kwa sababu tunasema sisi wote ni ndugu na tutazungumza kwa uwazi na ukweli. Lakini naomba niongeze pia, kama nimemsikia vizuri Sheikh Muharram, umesema kitu kimoja kizuri ambacho mimi kama mwalimu nimefuatilia. Umesema kuna haja ya kuwaelimisha wasanii wetu. Mimi niko nawe. Hawa wasanii wanafanya kazi nzuri sana, na sasa hivi unawaona wanavyochacharika katika uchaguzi huu. Ile message inayowafikia wananchi ni positive, kwa sababu nyimbo zao zinasimamiwa na wenyewe. Kwa hiyo mimi nashauri mkurugenzi, pamoja na mkutano huo, kuna haja sisi kukaa na wasanii hapa hapa ili tuweze kuwaongoza kwamba dini ya Kiislamu mahitaji yake ni yapi. Wanachofanya ni kizuri, lakini kuna mengine bado waelimishe. Hilo mimi niko nawe Sheikh Mustafa. Thank you very much for that. Kwa bahati mbaya mimi asubuhi sikuwepo wakati mada ya kwanza ya inazungumzwa, lakini kwa sababu ya umri wangu ambao ni mdogo sana, naona kulikuwa na somo la Bibi Mariam, historia yake, maisha yake. Bibi Mariam wote tunajua mwanaye alizaliwa kwa miujiza, Isa bin Mariam. Lakini kuna wengine hawataki kuamini, lakini kuna kitu kinachoitwa imani. Kuna mtu hapa kamwona Mungu? Hamna. Lakini kuna kitabu chake tunakisoma na tuna nini? Tuna imani na tunatekeleza maamrisho yake na tunayakataa makatazo yake. Kwa hiyo naomba tuamini hivyo. Tuamini hivyo. Nabii Adam tunajua alizaliwa namna gani? Kuna hadithi nyingi shekhe, mtanisahihisha, kwamba aliumbwa na nini? Udongo. Na halafu kuna akapulizwa, akatokea nani? Si imani hiyo, wewe uliona? Bi Hawa na huyu Hawa hapa naye bila mama. Akaja Nabii Isa, miujiza ambayo tayari asubuhi naona mliwaelimisha. Na sisi hapa sasa mwisho tumezaliwa na mama na baba.
Ndio utaratibu, haupingiki. Sasa kama wenzetu wana taarifa zao, wana imani zao, sawa, waendelee na imani zao. Hakuna haja ya sisi kuonyesha vidole, na wao pia hawatuonyeshi vidole. Hii ni Tanzania, tunatakiwa tuishi kwa amani na upendo. Maana jirani, kwa mfano mi jirani kule wangu Kinondoni, karibuni wote sio Waislamu, lakini wakati wa shughuli wote wanajitokeza, na mimi pia naenda. Kwa hiyo sisi tusionyeshane vidole, tunataka amani katika nchi hii, na ndio maana kila siku leo hii tunazungumzia amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Tarehe 28 tunaingia katika ulingo huo Oktoba. Sisi akina mama nawaomba tuwe na amani, tusitoe maneno ya kashfa, ni vibaya. Allah hayupo nawe. Na amani ikitetereka, wahanga wa kwanza tunakuwa sisi akina mama na watoto wetu na wajukuu zetu. Kwa hiyo tutunze amani. Naomba nisigeuze mkutano huu kuwa wa kisiasa, lakini nawakumbusheni kwamba amani ni muhimu. Amani ni muhimu. Tarehe hiyo 28 ukapige kura, ukamchague rais wako, mbunge wako, diwani wako. Usiniulize nani, ni siri yako, kwa sababu unawaona wanavyojinadi. Hakuna kiongozi wa dini hatakiwi kuegemea kwa mtu au kwa upande mmoja. Mheshimiwa Muharami, mimi nimevutiwa na maneno uliyoyazungumza wewe, kwa sababu mwongozo wako ni chanya, positive approach. Kwa sababu unasema hivyo, kila mara baadhi ya mashehe wanapotoa hutuba, yani yale maneno wanaozungumza misikitini dhidi ya sisi akina mama, mpaka tunajitizama chini kwamba tumekosea nini. Lakini wewe umekuwa, yani I don't know what to say, isipokuwa ulichosema kwamba kama unamkuta mwanamke wa Kiislamu au msichana wa Kiislamu hajavaa hijab au haelekei kama Muislamu, usimkaripie wala usimwonyeshe kidole. Yule ni binadamu, anaweza akakutukana. Kwa hiyo hao wasichana ndio kazi yetu tuliopewa akina mama, tu ndio tunakaa nao, tunawaelimisha. Lakini jingine, Sheikh Mustafa, tunatakiwa tubadilishe madrasa zetu, namna tunavyowafundisha. Sio tu kuhifadhi, sio tu kuhifadhi bila kujua tafsiri. Wengi wetu tunasoma, ukiniambia haya soma alhamdu nitakusomea. Sasa niambie leta tafsiri na kutazama. Sasa na maagizo yote yako mule. Tuna sura yetu sisi akina mama, tuna sura yetu. Si mnakumbuka sura gani hiyo? Nisa. Je, tunajua maana yake au tunajua tu sura? Kwa hiyo shekhe, mimi nawaomba walimu wetu wa madrasa wawafundishe vijana wetu Qur'an pamoja na tafsiri. Ni very important ili waweze kutekeleza. La sivyo tutakuwa hata kasuku unaweza kumfundisha maneno hata kama ni maneno, lakini hajui anachokisema nini. Pia tuwe na utamaduni kuwafundisha namna ya kuandika.
Vijana wetu wengi hawajui kuandika. Kwa hiyo haya kusoma na kuandika tuwafundishe vijana wetu, hawajui. Hawajui. Hawa akikuandikia alifu ataanza kule alifu, bei itakuja hapa, haiendi hivyo. Hatujamfundisha. Ningependa tukipata nafasi tukae ili tuweze kuzungumza mengi, sio tu kuhusu akina mama, vijana. Vijana pia tusiwasahau. Utakumbuka katika UN kuna wakati umuhimu alipewa girl child, mtoto wa kike, tukawasahau kabisa watoto wa kiume, boy child. Hali zao si tunaziona, hali zao zimekuwa mbaya. We have to bring them aboard. Sasa hivi wavuta bangi ndio wao, kwa sababu tuliwapuuza zaidi, tulikwenda kwa wasichana. Kwa hiyo mimi nasema kuna tuzungumze pia hilo kwamba vijana ni vijana, awe mvulana awe msichana, wote wanahitaji malezi kwetu. Sawa, malezi yanaweza yakawa tofauti kwa sababu biologically sisi akina mama tuko tofauti, lakini yale ambayo ni common, ni similar, tunaweza tukazungumza nao. Kuna masuala mengine ya mazingira. Mazingira inaharibiwa, wote tunaona. Tuzungumzie hilo. Kupanda mti, tunaweza tukapanda miti 1000, lakini utunzaji uko wapi? Haya yote yapo katika Qur'an au hayapo? Yote yapo. Mimi sio siasa hii, kila kitu kipo katika Qur'an. Mwisho naomba niseme nimeleta salamu za Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania, Mheshimiwa Abubakar Zubeir Bwana, anawatakia kila la kheri. Sisi hapa tuliofika hapa, ameniruhusu nije hapa, lakini anatukumbusha usemi wake: jitambue, badilika, acha mazoea.